Nasema Baba, Baba saidia mwanao. Dunia imenifika hapa, sema na mwanao. Inakaba, labda uwezo ninao. Yoyo, nitashindaga mabaya yote nibaki na babao.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Meshack Salum. Ya mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo nataka kushirikiana na wewe au kushare na wewe kitu kidogo sana. Tanzania sasa hivi kumekuwa na upepo ambao umevuma hasa kwenye upande wa nyimbo za Injili. Tuna dada yetu mpendwa sana anaitwa Rose Mhando. Rose Mhando ni mwimbaji ambaye ameutoa mziki wa Injili mbali sana. Mimi nikimwangalia namuona ni kama miongoni mwa wamama walioelea industry ya music hii ya Injili. Lakini sasa juzi juzi hapa kuna kitu kimetokea ambacho naona kimetembea kwenye vichwa vya watu wengi. Hasa nikipita pembeni mitaani nimewasikia watu wengi kama wanalaumu hivi kuhusu Rose Mhando, wanalaumu. Mimi ningependa kuwashauri Watanzania wote kwa ujumla. Sisi hasa watu wa Mungu tunaomjua Mungu, tunamwomba Mungu siku na mchana, na hasa sisi watu tuliookoka tunapaswa kuwa na mtazamo mmoja. Kama mtu wa Mungu anapatwa na tatizo, Biblia inasema mtu wa kwenu akipatwa na tatizo basi aombe. Na hivyo hivyo nguvu kubwa ya ushindi kwetu kama kanisa, kama watu wa Mungu ni kuomba. Kwa sababu hiyo, kitu kikubwa ambacho mimi ninakitarajia, nilikuwa natarajia kwa watu wengi Tanzania, ni kumwombea Rose Mhando. Mimi binafsi, dada yangu, naongea na wewe kupitia kipindi hiki, na wakati huu naomba sauti yangu ikufikie popote ulipo, uwe Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kwamba ninakupa pole sana, nakupa pole sana, lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu amekupa neema, unaishi wala haujafa. Kama Mungu amekupa nafasi ya kuishi na haujafa, bado unayo nafasi ya kufanya mambo makubwa sana na kuiambia dunia kwamba Mungu unayemtumikia ana nguvu kuliko mtu yoyote, na Mungu unayemtumikia amekufanya kuwa hai. Ni washauri watu wote Tanzania, tusimlaumu dada Rose Mhando, tumuombee. Maombi pekee yanaweza akaleta majibu, mageuzi ya mtazamo ule ambao unaofikiria juu ya Rose. Na katika hili nafikiri wote tutaungana kwa pamoja kumwombea ili kuhakikisha gospel music, muziki wa injili unasimama. Kuna wengine wanaweza wakawa wanafurahi labda kwa sababu ya moja ama nyingine, lakini siamini kwamba mtu wa Mungu akirudi nyuma tunatakiwa kufurahi, kwa sababu shetani ndiye anataka watu wa Mungu warudi nyuma. Ukifurahi maana yake unafurahi pamoja na shetani. Kitu cha pili labda nikwambie, nimekutajia jina langu Meshack Salum na nikasema mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninaomba niwasihi Watanzania wote, Watanzania wote na watu walio mahali popote duniani mnaonitazama. Ninapenda kuwatambulishia, kuwaletea zawadi nzuri kwenu. Kama nilivyosema, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa nimefanya nyimbo yangu. Sasa hivi niko kwenye ukamilifu wa album, ninakaribia kutimiza album, na leo nimeamua kukuletea wimbo wangu unaitwa Nasogea. Tafadhali naomba unaweza ukaenda YouTube ukaandika jina langu ni Meshack Salum, yani kwa maana ya Meshack, Meshack Salum ya Salum, Meshack Salum. Ukiingia YouTube afu andika Nasogea, utaona wimbo wangu hapo. Tafadhali view, utazame, alafu baada ya hapo natamani nipate pia comment zako. Unaweza ukausikiliza, baadaye ukanipa comment, niboreshe nini, nifanye nini na nirekebishe nini ili nifike wapi. Kwa sababu sanaa haikamiliki, sanaa haikamiliki, ndio maana inaitwa sanaa. Yaani kwa maana kila mtu anafanya pale anapoweza, baada ya kielekezwa anaongeza tena. Wasanii toka walizaliwa wa kwanza mpaka wanaoendelea mpaka wamekufa, bado sanaa inafanywa maboresho. Hiyo ni sanaa. Sisi waimbaji wa nyimbo za Injili tunaimba, japo ukisema sanaa kwenye muziki wa Injili ueleweki vizuri, lakini ni imo ndani ya sanaa. Imo ndani ya sanaa, ndio maana wote tunalelewa na BASATA, COSOTA, tunatambulika kisheria pia kama watu wa sanaa.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za nchi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.